Hapa kwamba nitatumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya ya Tabora na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Yahya Ismail Nyawanda naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Paulo Matiko Chacha naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya ya Kaliua na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Paulo Matiko Chacha naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma.
Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunileta Tabora. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kunileta Tabora pia kuweza kufanya kazi na wewe ambayo una exposure kubwa, inawezekana na mimi nikajifunza mengi zaidi kutoka kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini sio hapo, nitajifunza mengi kutoka kwa ndugu zangu ambao pia nimewakuta. Mimi naamini sana kwenye kusikiliza kuliko kuongea sana, kwa sababu kabila langu mimi nasema hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kutiwa hatiani kwa kujifunza kucheza, utatiwa hatiani kwa kujifunza kupiga ngoma. Kwa hiyo ukienda ugenini usijifanye wewe unaweza kupiga ngoma, jifanye wewe unaweza kucheza, kwa sababu kucheza hakuna formula. Hata kufanya hivi tunacheza.
Sasa nilipoletwa huku Kaliua nikawa natafuta kujua nini kilichopo. Nikaambiwa kwanza kuna makabila mchanganyiko mengi, kuna Wasukuma, kuna watani wangu Waha na wengine wengi, lakini kuna pori kubwa, kuna wavamizi, kuna wafugaji na vitu vingine vingi. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mazingira hayo ninayotaka kusema, nimechunga sana, nimewinda, maana yake sitashindwa kufanya kazi. Kazi nitaitenda sana na vizuri sana kwa matarajio yako pia na kwa matarajio ya Mheshimiwa Rais aliyenipeleka Kaliua.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu viongozi mlioko hapa, nitumie fursa hii tukumbushane machache ya msingi. Ni vizuri tukatambua kwamba sisi viongozi ni watumishi na wala si watawala. Sisi viongozi, mimi nikiwa mkuu wa mkoa, nyinyi wakuu wa wilaya na viongozi wote, sisi ni watumishi wa wananchi. Twende tukawatumikie wananchi na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa unyenyekevu, upendo, umoja na uadilifu. Napenda niweke wazi kabisa, ndugu zangu, sintamfumbia macho mtu, kikundi cha watu wachache Wanaodhani wataweza kufanya uhalifu wa mali au kudhuru wananchi au kuharibu misitu, mioto yetu ya uoto wetu wa asili, maeneo ya ushoroba ya wanyama, ardhi oevu ambayo ni hifadhi ya bayoanuai ya nchi hii na eneo letu, hawa watu hatutaweza kuwavumilia. Ndugu zangu, swala lingine ni ukusanyaji wa mapato ambalo nimelieleza na nyinyi ni mashahidi. Jana nikiapishwa pale mbele ya Mheshimiwa Rais, waziri wetu anashughulika masuala ya TAMISEMI alieleza kwamba Tabora bado tuko nyuma katika ukusanyaji wa mapato. Alieleza kwamba katika mwaka wa fedha 2020/21 halmashauri ya mkoa ya Tabora zilikadiriwa kukusanya mapato ya ndani kiasi cha bilioni 25.6, lakini hadi kufikia Juni tarehe 21 kiasi cha bilioni 18.4 tu ndio ambayo ziliweza kukusanywa. Hii ni asilimia 7.5. Dhamira ya serikali ni kuwa halmashauri zetu zote ziweze kukusanya kwa angalau asilimia 95 mpaka ifikapo 2025.